Amesema huyo wewe. Kaenda wapi? Sasa sikilizeni. Nawapa option hizi, option mbili. Sawa? Option ya kwanza, nikitoa tu mguu wangu hapo, hivyo vitu mvile baba pale nyumbani pale. Kama hamjaenda hivyo vitu, option ya pili nawapeleka huku, napiga simu polisi, mje mkamatwe, mkanyie debe.
Mjumbe, mimi hapa naona hamna cha kupoteza. Wanipatie tu vitu vyangu mimi niondoke. Nateseka na dhalilika, hali hii sio nzuri.
We kaka, sisi hatujaiba.
Wezi nyie, mna maana yule dada ana akili.
Hatujaiba.
Alafu mjumbe, sichokijua mimi kumfinyanga mtu. Ndamfinyanga mtu kweli kweli.
We ishia hapo hapo. Vitu vyako hapa hamna. Sisi hatujakuibia.
Wezi nyie, ina maana yule dada kuja hapa ana akili.
Koma we kaka, usinitafute rohoni.
Lakini natakuwa mshanielewa. Sawa? Na nikipiga simu polisi, mkija mkipelekwa polisi, mtakokoma hivyo kuiba hivi vitu vya watu. Pumbavu zenu nyinyi.
Mjumbe, mimi nakuheshimu wewe tu hapa.
Pumbavu. Haina shida baba. Let's go.
Shoga yangu, mashehe wanaposema mkojo ni najisi, hawakumaanishi kama mavi ni sumu. Hii ndio damu ya kunguni sasa.
Haswa, yani sisi na kuitwa wezi. Ila nikwambie kitu, tumtafute yule msichana popote alipo.
Umeongea pointi. Yule yule mtoto, yani yule yule, mimi sioni kama kuna muda wa kupoteza hapa. 20.
Yaani mtoto hana adabu kabisa. Ilikuwaje mpaka akatuletea yule mjumbe nyumbani kwetu? Sisi tuna sura za hizi sisi, akatutambua hivi. Wewe muache, yaani hamna kumlazia damu ile. Samata yule hana bahati leo.
Stop! Kadi tatu. Where are you going now? Where are you going?
Tumekufuata wewe hapa. Ni nani aliyokuambia tuletee mjumbe kule nyumbani si na yule nani ameibia? Hiyo unavyo hizi sura za wezi hizi.
Hata mimi hapo mwanzo nilivyowaona nilishangaa, lakini kilichonifanya mpaka nije kwa mjumbe nilithibitisha kwa macho yangu, na ndio maana nikatoka hapa nikaenda zangu kwa mjumbe. Unalo
Umekopwa asubuhi umeamkia kwa mjumbe. Eti sisi ni wezi.
dada we, tafadhali, nimeenda kwa mjumbe sio kwa sababu nimekopa wao kwa sababu nimelipwa. Sijakopwa na wala sijalipwa. Nimeenda kwa mjumbe kwa sababu mimi ni raia mwema.
Raia mwema, wewe ni polisi wewe? Ni mgambo, una cheo gani hapa mjini wewe?
Nimeshakwambia nimeenda kwa mjumbe kwa sababu mimi ni raia mwema na nalinda raia na mali zao. Una lingine? Habari ya polisi, mjumbe, mimi sio polisi, sio mjumbe, sio mwenyekiti wala afisa mtendaji. Nimeenda kwa mjumbe kama raia mwema. Unalo?
Hivi na nyowe. Kwa nini tusimkung'ute huyu?
Wewe najua hiyo wewe. Ni dada, yani mlitaka mje kunipiga nyumbani kwangu ili lazima nitaenda kwa mjumbe. Kumbe nyie washenze, eh? Yaani mmekuja tena mpaka kwangu. Mbwa nyie wakubwa nyie.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia.
Bibi,
Mani? We Sabia. Sabia, kitu gani tena? Eh? Nani kakupiga?
unadhania nalia basi? Hata siri. Nilikuwa nataka tu siku ya leo nibembeleze.
Pumbavu mkubwa wewe. Kwa hiyo wewe unanikasirisha makusudi tu ili uone ninavyochukia, si ndio? Sinaongea na wewe?
Bibi, leo nina furaha.
Wewe una furaha? Ah, nishirikishe una furaha gani?
Furaha yangu tu.
Kweli leo dunia imevaa sketi. Sabia una furaha?
Sasa nikwambie kitu mjukuu wangu. Unatakiwa uwe hivi katika maisha yako yote. Sio mtoto mdogo unakuwa na viji maneno maneno kama mtu mzima. Hivi ndio mtoto anavyotakiwa kuwa, sawa? Tumeelewana eh? Alafu hata hivyo mimi nilikuwa nakusubiri udugu wangu uje tukale ugali. Wewe unacheza tu kumbuki kula. Unajua unacheza tu unajisahau muda wote. Unacheza tu unacheza tu kumbuki kula.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Yaani leo umenifurahisha kweli. Sasa nikwambie kitu. Unatakiwa uwe na furaha hivyo hivyo siku zote za maisha yako mjukuu wangu. Uone leo nyumba ina amani. Na kwa furaha ulionipa, ngoja kwanza nianze kukupa chakula ule.
Bibi, kwenye hisia zangu nimeona bonge la harusi. Bibi na babu wanafunga ndoa.
Kumekucha Kilanga. Kwa hiyo wewe upendi kuniona mimi na furaha, si ndio? Yaani tukifurahi kidogo unavuruga. Hiyo ndoa mimi na babu yako inatokea wapi?
Aha, mimi na Kilanga na mambo mengi ya kukupa wewe. Kwa kuwa umeniambia mimi na Kilanga, subiri ajaye.
Wewe Sabia wewe.
Ila bora hata tumkimbie yule msichana. Kwa sababu tungepata kesi mpya, tungempiga, tungemuumiza.
Asa mimi ndio nilikuwa nataka hiyo kesi. Kuliko nipewe kesi mimi ya kuvesha matairi barabarani kwa kosa ambalo sijalifanya. Mimi siwezi nikaitiwa mwizi wakati mimi sijaiba.
Nisikize nikwambie. Mimi naona bora twende kwa mjumbe. Tukamwambie kila kitu tulichokifanya jana usiku.
Kwa mjumbe? Mimi kwa mjumbe? Hivi unapata wapi nguvu ya kwenda kwa mjumbe? Na hizi kashfa na hizi tushuma za uizi, tuende kwa mjumbe. Dada utaenda peke yako, mimi siendi, sikanyage ngo.
Nimekuambiaje? Bora twende kwa mjumbe, haya yote yataisha. Waona fikiri tutaishije sisi? Toka kila saa tuna wasiwasi. Bora twende kwa mjumbe tukaseme kila kitu tulichokifanya, japo kwamba ni aibu, lakini twende tukaseme.
Sikiliza. Sawa. Lakini nikifika huko kwa mjumbe wako, mimi hili bakuli langu hili.
Sawa. Fanya kama vile unanisindikiza. Ila nachoomba twende kwa mjumbe.
Na ninakusindikiza kweli.
Tukaongee kila kitu.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Baba, mama yangu yuko wapi?
Mamako hayupo.
Kaenda wapi?
Mamako ametoweka kabisa kwenye uso wa dunia hii.
Unasemaje?
Sabiha, kwani wewe si unalelewa na bibi yako pamoja na mimi? Achana na habari za mamako. Sawa mwanangu?
Najua kila kitu na ninafahamu.
Ni nini unachokifahamu kuhusiana na mamako? Nini unachokijua?
Kumbe bibi ndo sababu ya wewe kuachana na mama.
Wewe, hebu acha kufikiria vitu vya kijinga.
Ni ukweli baba, ni ukweli.
Hodi mjumbe. Mjumbe oze. Mjumbe oze.
Kaka, karibuni. Ehe. Nihitaji kujua mmeleta vitu vya watu au ni vipi? Piga simu polisi. Mimi sifugi majambazi, sawa?
Mjumbe. Tugie dakika 3 tu tujielezee.
Mimi nataka kujua kuhusu vitu vya watu. Sawa?
Mjumbe.
Sisi kweli usiku wa kuamkia leo kuna tukio tumepata, lakini sisi sio wezi. Kuna bibi moja anakaa mtaa hapo kati hapo, anaitwa Bibi Sabi,
Bibi Sabi.
sijui unafahamu?
Bibi Sabia. Yeye ndo kaiba au?
Hapana. Yule bibi anatembea na mwanae. Kwa hiyo sisi tulienda nyumbani kwake kuchungulia.
Subiri. Hicho mnachokisema mna uhakika?
Tulia mjumbe, nikuelezee vizuri. Maana nahisi huyu hajui kukuelekezea vizuri. Mjumbe, sasa sisi jana tulikuwa tuna patrol yetu. Sijui umenielewa vizuri. Tumetoka hapa ndi mpaka kwa Bisaba. Umeona? Tumefika pale maana kuna mission ilitupeleka. Kwa hiyo tukajikuta tunachungulia. Sijui umenielewa? Baada ya kuchungulia sasa ndio tunaona mambo mwele. Bibi Saba anatembea na mwanae.
Kwa hiyo mimi nikajua na watu wenye akili, kumbe yule mama anafanya tabia hizi kweli. Sawa, sasa iko hivi. Nyinyi kuanzia leo mtakuwa rafiki zangu, sawa?
Sawa.
Lakini mna uhakika
100% tuna uhakika bibi anatembea na mtoto wake.
100%.
kuanzia leo nyinyi sio waizi. Mimi nitajua hili swala nitamaliza vipi. Kelele moja kwa mjumbe wake.
Wewe.
Sawa. Nyinyi nendeni.
Haya.
Mimi nitamaliza huu mchezo. Sawa? Karibuni.
Bye.
Haya, bye bye. Taarifa nzuri.
Sabia, umekuja wakati mzuri. Nilikuwa nawaza namna ya wewe kumpata mama yako. Wewe ndio yule sasa, rafiki mzuri. Ehe, nipe wazo lako, maana baba kashantia ndimu. Nilikuwa nakuja kwenu tu kunipe plan B. Kakwambia nini? Kasemaje? Kuhusu mamangu, eti kasema hayupo tena kwenye uso wa dunia. Usiwe mjinga rafiki yangu, twende kwa mama yako mdogo akatupeleke kwa mama yako.
Yaani nimepewa ujumbe tu shida. Kila siku kesi. Kila siku kesi tu. Shida tu. Bora nihame hapa nikakae huko mbali kabisa. Nimepewa ujumbe tu shida. Ningepewa diwani sijui ingekuwaje. Si wageni huo humu. Bwana, hebu tulia bwana wewe.
Tulia nini watu tuzipate ndani haki zetu?
Sasa unanilowesha huko?
Bado hujaona.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.